Tunaingia nyumbani, tunaingia ndani. Ndani akiingia anaingia Doreen, haingii Dr. Doreen. Kwa mimi nasimama nikitamka Doreen kwa ujasiri, umependeza sana sana. Nitaongea na Doreen, lakini ukipenda kusikiliza pia taongea na wewe. Doreen tumekuwa na siku mbili, lakini tumekuwa na siku mbili kati ya Doreen na mume wake mtarajiwa. Mama alinitafuta kwa ajili ya Doreen, lakini bahati mbaya mimi huwa sikai na mwanamke peke yake au mtu mmoja peke yake. Ukilazimisha nitafanya, lakini utaratibu wangu, kwa sababu ndoa ni ya watu wawili na sio ya mtu mmoja. Na tumejisahau sana, kabla sijaendelea, tumewasahau watoto wetu wa kiume na tumewasahau kabisa na kwamba wao ndo vichwa, alafu tumewaweka pembeni. Tunawajaza mabinti vitu, na mwisho wa siku ukiongea na binti anakuuliza swali, haya yote natakiwa kuyafanya mimi tu, ndoa ni mimi tu. Kwa hiyo wanachoka, shangazi ameongea, mjomba ameongea, bibi anaongea, lakini anaongea na mtu mmoja, mwanamke. Tunaenda tumewajaza, halafu anayeenda kuishi naye hajui chochote. Naomba nitumie neno hilo, hajui chochote. Huwezi ukaniambia mtoto wa kiume anajua ndoa wakati hajawahi kuishi kwenye ndoa, utanidanganya. Kama ambavyo binti anaenda hajui, hata yeye anaenda akiwa hajui. Mama zangu, najua hapa niko nyumbani, na ukiwa nyumbani unaongea lugha za nyumbani. Nianze na binti mrembo Doreen. Kwanza umependeza, tumeongea mambo mengi, lakini hata siku moja nilikwambia ishu ya ndoa ni taasisi kubwa pana, na unaenda kufanya agano kati yako wewe na Mungu, na ameruhusu kifo kiwatenganishe. Kwa hiyo sio swala la siku moja, tumeongea machache sana. Doreen, unaingia kwenye ndoa na unaingia kwenye ndoa takatifu. Ninafurahi kwa sababu hiyo, lakini nakusihi au nianze kwa kukuomba, cha kwanza ujitambue. Ujitambue wewe ni nani, ulikuwa nani na sasa unaenda kuwa nani. Unapoingia kwenye ndoa halafu ukabaki wewe ni yule yule Doreen, mtoto wa mzee Rweikiza na mtoto wa mama Rweikiza, ukabaki kama mtoto, ndoa ni ngumu sana. Ndoa ni ngumu sana. Lakini ukiingia umejitambua kama mwanamke, kama mke na mama, ndoa ni rahisi. Nilikwambia ndoa ni rahisi na ndoa ni tamu. Doreen, unaenda kuanza maisha ambayo hujawahi kuyaishi. Ndoa yako haijawahi kuwepo. Kwa hiyo ukiniambia ndoa ni ngumu sikuelewi. Ukiniambia ndoa ni ndoano sikuelewi. Ukiniambia ndoa ni chungu sikuelewi, kwa sababu hujawahi kuishi. Hiyo ndoa chungu, hiyo ndoa ndoano ni ya wengine, sio ya kwako. Hii ya kwako ni special, haijawahi kuwepo. Kwa hiyo ya kwako ni nzuri, ya kwako ni takatifu, ya kwako ni paradiso. Uingie ukiwa unajua kwamba ndoa ya kwako hailinganishwi na mtu, haifananishwi na mtu. Ujitambue kwamba nilikuwa Doreen, sasa naenda kuwa mke na naenda kuwa mama wa familia. Majukumu yanabadilika, tabia zangu zibadilike, mwenendo wangu ubadilike, matendo yangu yabadilike. Yakibaki kama matendo ya binti mdogo, mtoto wa mama Rweikiza, ndoa ni ndoano kweli.